Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mpira kusimama mara mbili imekuwa kwa sababu ya mashabiki kuwasha zile fataki, mamoto, mamoshi, wachezaji wakawa wanashindwa kuendelea na mchezo vile ambavyo ulivyo. Mipira kurushwa mingi sana na wale wakuta mipira, yes, imekuwa ni kitu ambacho kilikuwa kama kero sana kwa mashabiki ambao walikuwa wanatazama mpira wa Young Africans hapa Bongo.
Ball boys.
Labda zile dakika ambazo referee ameongeza, wengi wamekuwa walalamika wasema dakika chache kutokana na mpira kuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa hayaeleweki. Kwa hiyo unaona ni sawa kwa referee kuongeza dakika 6 au kuwa na dakika zaidi ya zile 6 ambazo zitakuwa ziongezwe? Sababu mashabiki wa Yanga tukipiga nao story wanasema wao mpira umechezwa sio dakika 90. Kwa hiyo naamini mpira ungechezwa kiasi dakika 90 labda timu yao ingepata matokeo leo.
Kipindi cha kwanza ukiangalia waliongeza dakika 5 6 cha kwanza, na cha pili wakaongeza dakika 6. Ndio mimi naelewa ninachozungumza, lakini mara nyingi katika muda ambao umekuwa wa kupoteza muda, mara nyingi Waarabu wamekuwa wanafanya vile, lakini kwa jana kwa dakika 6 ambazo zimeongezwa unaweza kusema zilikuwa kidogo ni sawa, lakini ziongezeka kidogo zaidi, lakini bado unaona kwamba kuna muda refa alikuwa anamuona kwamba wakati mpira umesimama, kwa mfano kipa alidondoka chini, akamuonyesha mkono wake juu kwamba amestopisha ile saa, na kweli zikafika dakika 6 zikatimia zile zile. Kwa hiyo kuna muda labda tu kwamba kwa wachezaji pengine wangeongeza juhudi kidogo wakaweza kupata goli, lakini kiujumla refa kwangu mimi hana baya, amefanya kazi kubwa sana, amefanikiwa kila kitu. Maanake wanasema ukienda katika ardhi ya Uarabuni kumekuwa na vitu vingi ambavyo wanafanya wachezaji kutoa mchezoni mwamuzi, na aliweza kuvidhibiti. Kuna muda alikuwa anamdanganya katika maamuzi ambayo ya penati, anakuambia hiyo penati umejiangusha. Kuna muda kuna tukio moja Dani Morrison alikuwa na mchezaji wao akatoka nje ya uwanja akarudi ndani, maana yake aliumia akadondokea kule nje lakini akarudi ndani, na Morrison akataka aende kumtoa aende nje, lakini baadaye mwamuzi alienda akampa kadi ya njano yule mchezaji ambaye alitoka kule nje. Kwa hiyo uliona kwa aliwasoma vizuri wale Waarabu, na ndio maana jana kutokana na ile hali kama alikuwa amechanganyikiwa, ndio maana kuna muda fulani baada ya kuona urefu mbona kama iko upande wetu sisi kutupendelea, wakaamua sasa waanze kupoteza muda ili walau wapate hizo dakika zote na wapate taji. Kwa hiyo niseme kwangu ilikuwa ni fair, na Yanga nafikiri wana deserve kusifiwa.
Unadhani jana Yanga angeshinda labda angepata bao la pili kwa umati ule ambao unavyouona wewe na fujo zile zilizotokea, wangetoka salama uwanjani pale?
Wangetoka salama, maana ule ni mchezo ambao ni wa finali, na ukiangalia katika mchezo ule viongozi wote wa shirikisho la soka barani Afrika, na kuna baadhi ya viongozi kutoka CAF walikuwa pale, serikali ilikuwa pale, kwa serikali bila I mean, kwa serikali ya Algeria na serikali ya Tanzania, na ndio maana uliona katika kipindi cha kutoa zawadi upande wetu wa serikali uliongozwa na waziri wa michezo na utamaduni Dr. Pindi Chana alikuwa pale, na rais wa shirikisho Karia na viongozi wao. Kwa hiyo niseme ilikuwa tukio muhimu la kutoa kombe na medali, ndio maana Yanga walienda na wachezaji wote. Kwa hiyo isingeweza kutokea kitu kama kile, na pengine ndio ikamfanya taarifa afanye vizuri, na pengine kwake ni mileage kubwa sana, pengine baadaye anaweza akapata nafasi kubwa sana ya kuchaguliwa katika baadhi ya michezo katika kombe la dunia na sehemu nyinginezo. Lakini kiujumla ukiangalia kwamba kwa jinsi ambavyo imetokea jana, kama Yanga ingechukua ubingwa basi angeingia katika historia ama rekodi mpya katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Unajua katika ukanda wa Afrika Mashariki na hasa kombe la shirikisho toka limeanza kuanzishwa rasmi mwaka 2004 huko, ni timu moja tu ambayo iliingia finali katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao ni Al Merrikh ya Sudan. Waliingia finali wao mwaka 2007. Ile kombe nilizungumza mwanzo kwamba ile kombe la shirikisho ni mara baada ya kuunganishwa makombe mawili, kombe la CAF na kombe la washindi, ambalo liliunganishwa na likazaa ile shirikisho mwaka 2003 na 4 pale. Na toka limeunganishwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, Yanga imekuwa ni timu ya pili kuingia finali. Ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki, na nazungumza zone ya CECAFA, ilikuwa ni Al Merrikh ya Sudan ambao iliingia finali mwaka 2007 na walifungwa finali na CS Sfaxien ya Tunisia nyumbani na ugenini. Kwa hiyo walikosa taji katika mchezo wa finali. Yanga nao vile vile wamefikia rekodi ya Al Merrikh ya Sudan kuingia finali katika kombe la shirikisho.
Mwaka huu. Na wao Yanga wameenda mbali zaidi, manake mechi ya kwanza wamefungwa 2-1, lakini mechi ya pili wakaenda wakashinda goli 1-0. Mareki wao fainali yao walifungwa nje ndani. Kwa hiyo kama wangechukua kombe ingekuwa ndio timu ya kwanza ukanda wa Afrika ya Mashariki, zone ya CECAFA, kuchukua taji la shirikisho. Though katika miaka ya nyuma huko kuna timu zishawahi kuchukua makombe lakini sio kombe la shirikisho. Kwa mfano kipindi kile kabla ya washindi na CAF kuunganishwa, kuna timu ya Gor Mahia ilisha kuchukua kombe la washindi kipindi kile kabla hajaunganisha washindi na CAF. Ilikuwa ni mwaka 87. Walicheza na Esperance ya Tunisia. Jinsi gani kwamba wanaweza kuenda pressure za Waarabu hawa. Na katika mechi ile, mechi ya kwanza kule Kenya wakatoka sare ya 1-1. Gor Mahia mwaka 87 hiyo. Na mchezo wa pili wa marejeano wakatoka sare ya 2-2. Kwa hiyo wakashinda kwa goli la ugenini faida. Maana yake ugenini 2-2, nyumbani wakatoka sare 1-1. Ni kama unavyoona jana Yanga, finali ya jana ukiangalia matokeo aggregate ni 2-2, lakini wale wamekuwa washindi kutokana na aggregate ya faida ya goli la ugenini ambalo walipata 2-1 kule 1-0 kwa ni 2-2 2-2. Ndio maana kuna muda mzee Wenger ama Arsene Wenger alipambana sana kwamba hii sheria goli la ugenini litoke, na kweli ikatoka. Sasa hivi Ulaya kule hakuna sheria ya goli la ugenini. Jana kama lingekuwa limetoka, pengine ingeenda mpaka muda wa nyongeza matuta na pengine Yanga ingeweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri hii sheria inaumiza sana ya goli la ugenini ambalo ndio limemhukumu jana Yanga katika mechi ambayo walicheza fainali.
Na mashabiki hapo umegusa mashabiki wengi, maana kwa wanakuja huko huko ndo malalamiko yao makubwa. Unadhani na Afrika kuna haja ya kubadilisha hivi vitu? Kwa sababu sisi vitu vingi kwenye mpira tunakopi kutoka kwa wazungu wenyewe wenye mpira wao. Na pia hata fainali kuchezeka moja, labda kitu kije wakifikirie baadaye, kije kifanyike hivyo, kutokana na tumeona mfano fainali ya jana, vurugu ambazo zimetokea. Tunajua wenzetu fainali huwa haichezewi kwenye nchi timu yoyote ambayo inatokea. Kuna haja ya kuja kuwa hivyo?
Kuna haja ya kufanya hivyo, na nafikiri kuna vikao mara nyingi wanakaa shirikisho la soka barani Afrika CAF, mikutano yao, nafikiri kuna haja ya hawa wanachama kukaa na kuzungumza, kuweka ajenda kwamba ifanyike hivi. Ilifanyika na hata mwaka jana Ahly alikosa ubingwa mbele ya Wydad Casablanca, manake finali ilipigwa katika uwanja wa neutral ground, na walifungwa Ahly 2-0 mchezo wa finali. Ndio maana bingwa mpaka sasa hivi ni Wydad Casablanca. Kitu ambacho kwa Ahly, na unajua makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika yapo kule Misri, walipambana kwamba haiwezekani bwana, finali zote ziwe mbili hivi na hivi, lengo ni kujivutia upande wao. Na kweli CAF kama waliwasikiliza malalamiko yao, safari tena imekuwa mbili. Ina maana mwaka jana tu msimu ulioisha ilikuwa ni finali moja, lakini msimu finali zimekuwa tena mbili vile vile, kitu ambacho ni kama zinawanufaisha wale wa kaskazini zone ya UNAF kule. Kwa mfano katika safari hii katika timu nne ambazo zimeingia michuano hii ya Afrika, CAF, amini shirikisho na ligi mabingwa, timu nne zinatoka ukanda ule wa UNAF. Kwa mfano finali ya shirikisho Algeria na Yanga. Algeria ukanda wa UNAF. Finali ya leo ligi ya mabingwa barani Ulaya, I mean ligi barani Afrika, Ahly na Wydad wote Waarabu. Kwa hiyo kuna haja bidi watoe sheria ili ingeweza kusaidia. Sasa kurudisha katika mfumo wa fainali mbili, hiyo nayo inachangia kuwafanya wale wachukue mara nyingi. Maana Ahly kachukua mara 10 ili taji, ndio wamechukua mara nyingi zaidi. Mtu anayemfuatia hadi yao kina Mazembe mara 5, kina Wydad mara 3. Kwa hiyo kuna haja nafikiri kuweka kama mfumo wa Ulaya kwamba fainali ipigwe neutral ground, fainali iwe moja, ndio inavutia. Inawezekana fainali ikawa fainali mbili kama ligi inavyo.
Mfano fainali kama ya leo ipigwe Benjamin Mkapa pale.
Kwa hiyo inatakiwa fainali iwe mbili. Kwa mfano fainali ya Yanga ingekuwa moja, ingechaguliwa neutral ground, wangeenda hata uwanja wote, kama wangeenda kule Kameruni ama wapi ama South Africa, ingepigwa pale. Pengine Yanga anaweza kufanya vizuri. Na Yanga umeona kwa safari hii akiwa ugenini anafanya vizuri, umeona jana alichofanya, kwa hiyo pengine ingeweza kumsaidia. Kwa hiyo kuna haja ya CAF kurekebisha hizi sheria zao. Finali inatakiwa ipigwe finali moja tu.
Sasa japokuwa kwa ufupi tukimalizia, kwa unavyowaona Yanga, mashabiki wanasema kwamba sisi hatuna deni na timu yetu kwa kitu ambacho kifanya. Lakini mashabiki wa Bongo walivyo kwa msimu ujao, timu imefika fainali, watataka kuona tena wanafika fainali. Ukija kutoka kwenye hatua za awali hawataelewa, kwa sababu tayari washaaminishwa timu yetu ni kubwa, inaweza kufika fainali. Nini wakakifanya Yanga kwa ajili ya kujiboresha sana msimu ujao? Tumeona akiwa na wachezaji bora, tuko na Fiston Mayele, Djigui Diarra ambaye jana ameng'aa akiwa ndo man of the match na vitu kama hivyo. Nini Yanga akajiboresha zaidi wapi?
Nafikiri umesema kitu kizuri sana kwa Yanga. Yanga amefika finali na ni jambo ambalo la kupongezwa.
Na hii haiji bahati mbaya, ni maandalizi ambayo wameyafanya kuanzia technical bench, uongozi wamekaa pamoja na kufanya vizuri na usajili bora ambao wamekuwa nao Yanga. Na unaweza kuona Yanga wamekaa na Nabi kwa zaidi ya misimu miwili na nusu, unaenda msimu wa tatu. Maana yake unapokaa na kocha muda mrefu, maana yake anajua jinsi ya kujenga timu na timu inafanya vizuri. Ana uwezo wa nyota wengi wakaondoka, lakini bado timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo silaha ya kwanza kwa Yanga lazima kwanza wahakikishe wanabakiza nyota wao wasiondoke. Wanasema ili ufanye vizuri unatakiwa wale watu wako ambao wanakupa matokeo wabakize kwanza. Hadi kikosi cha ushindi wakibadiliki. Kwa hiyo kwanza wawazuie, wawe na misuli ya kuwazuia. Maana mara nyingi timu za kaskazini kule za Uarabuni, mara nyingi timu ikifanya vizuri wana tabia kuweza kuonyesha misuli ya kifedha na kuweza kuchomoa mtu mmoja mmoja. Uliona Simba ilivyoathirika mara baada ya kuondoka kwa Louis Miquissone kipindi kile na Chama, timu ika flop kidogo. Na Yanga sasa hivi kuna tetesi kwamba inahusishwa kwamba Nabi anatakiwa na timu za kutoka Uarabuni, moja wapo Esperance imetajwa, na unasikia Mayele anatakiwa na timu mbalimbali, mara Ibenge anataka Mayele. Kwa hiyo cha kwanza kwa uongozi wa Yanga hakikisha na weka misuli ya kuwazuia wachezaji wazuri ili wawe na timu bora. Maana yake ukiwa na timu bora hutaki paraganyika kikosi kwa asilimia kubwa sana ili ubaki na ubora ule ule. Alafu baadaye uongezee baadhi ya magepu katika sehemu chache chache ili timu ifanye vizuri, lakini kwa benchi lisivurugike.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.